Toa kiasi kikubwa kwa kila mwanachama ambaye amefanya kazi yangu.
Ni kweli bosi, leo tumetimia wote. Hakuna aliyepungua. Wote tulipo kamili na tumekamilika kama unavyotuona.
Iko ni kiasi kidogo sana cha pesa ambacho nimewapa. Nilikuwa naomba tuongeze umakini sana.
Sawa bosi, hilo tuachie sisi. Na kwa leo naomba tuende, ila kesho tutaanza kazi yako rasmi na tutafanya kazi kwa ukamilifu bila kipengele.
Ila kitu kimoja, tuweni makini kwenye hili swala, tusije tukaiharibu issue ipo mwishoni kabisa.
Blaza Mungi, hela imetoka tumeiona. Acha tamaa, tulia, uwe na tamaa, tuende kutoa na roho huko.
Ila tu nataka tufanye hii kazi tuimalize. Tusifanye kazi nusu nusu. Manake tukifanya kazi kidogo kidogo hivi alafu mwisho wa siku hatukuimaliza, tutabidi tuanze tena kazi upya kabisa, ambaye kitu hiko sitokipenda. Tumeelewana?
Sawa, hilo tuachie sisi, kutakuwa hakuna tatizo.
Poa basi tunaenda.
Sawa.
Sawa.
Lema vipi? We Lema wewe.
Niache bwana.
Ndio imekuwa hayo tena rafiki yangu. Shida nini? We Lema. Lema. We Lema.
He? We Lema. Wewe unalia nini Lema? Lema naongea na wewe, unalia nini?
Mama.
Eh. Bwana kelele bwana, unalia nini wewe hutaki kuniambia?
Mama. Wanaume nakwambia hata kuja kunitafuta mama ameuawa.
Eh? Kauawa?
Wamemuua kina Paso mama.
Haya, wewe hizi taarifa umezipata wapi Lema?
Niambia namwamini mama. Hawezi kunidanganya, ni kweli mama amemuua.
Hapana. Sikubaliani na hilo Lema. Una uhakika gani ya kushuhudia maneno makubwa kama hayo mwanangu? Huoni kama ni hatia hiyo?
Kweli mama.
Sio kweli. Paso mimi namfahamu, kazaliwa hapa kijijini. Mpaka pale alipofikia ninamuona kwa macho yangu. Leo niambie Paso kamuua mchumba wako wewe? Hayo maneno yako mwanzo na mwisho kuyasikia kwenye mdomo wako. Unanisikia Lema? Sitaki ujinga. Unataka mtoto watu aende akafungwe? Anyongwe yule? Hata kama mtu ukiwa umpendi, sio kumsingizia maneno makubwa kama hayo, kumtafutia balaa. Ole wako. Narudia tena, ole wako. Pumbavu mmoja wewe. Ole wako nisikie tena unalia bwana. Hebu kwenda kule. Tole kelele zako mimi. Ole wako, rudia tena. Pumbavu wewe.
Fadhali mwenyekiti, nimekutana na wewe. Mara mguu wako unakuwa kuja nyumbani.
Matatizo?
Kuna tatizo. Kuna mama mmoja anaitwa Shasta. Ana mtoto, hahitaji kunipa, yule ni mtoto wangu.
Mtoto yupi?
Yule mtoto naishi naye pale, yule mwanangu mimi. Lakini kila nikimwambia hahitaji kunipa mwanangu.
Mtoto naishi naye pale ni wa kwako yule?
Ya, ni wa kwangu.
Sawa. Kwa sababu tumekutana hapa barabarani, hatuwezi kuongea lolote. Nadhani ufike pale nyumbani baadaye ili kuandikie karatasi umuite aje pale.
Kwani sasa mwenyekiti naelekea wapi?
Elekea nyumbani.
Kwa nini usingeenda ndo uniandikie mapema ili nipelekee?
Haina shida.
Ila mjomba, mimi naogopa sana yani.
Unaogopa nini tena mjomba?
Yaani sina amani, moyo wangu una hofu sana.
Una hofu gani mjomba? Wewe ondoa hofu mjomba. Mimi ninachokuambia mjomba, wewe hapa usiondoke.
Sasa mjomba, vipi kitokea akaja nao mwanamke, tutaishi naye hapa hapa?
Huyo mwanamke hapa hawezi kuishi mjomba. Hata akija naye hapa hawezi kuishi, ataenda kuishi naye huko na kwenda kuishi naye. Yaani wewe hilo ondoa wasiwasi. Kwa sababu mimi hapa na mama yako mkwe hatumtaki huyo mwanamke. Kwa hiyo hatuwezi kuishi naye hapa anko, wala usiwe na wasiwasi. Kikubwa hapa anko wangu ni wewe hapo. Hapa nyumbani nimekwambia usiondoke na usiwe na wasiwasi. Yaani hofu yako iondoe. Hapa wewe umefika.
Mjomba kweli unanichuza tu hapa.
Mjomba, nikuchuze mimi? Yaani wewe hapo ndio kuniambia mimi hapa utashikilia bomba? Ukiniambia utashikilia hapa hamna mtu anayekuchuuza. Sasa mjomba wangu tena nishakuona uko hapa, mama mtu hapo nyumbani kaelewa mkwe wangu ndio huyu na mimi anko wako ndo kama hivyo unavyoongea. Wewe wasiwasi wako tena nini?
Basi mjomba, mimi nitashukuru sana. Na nahisi hata ile hofu yangu pia itaondoka mdogo mdogo. Maana hatari.
Yaani hapo anko wangu cha kuniahidi kwamba bomba nitashikilia, basi umemaliza kazi.
Mjomba, mimi naomba nikuahidi kwamba nitashikilia bomba na wala siliachii.
Utaishikia ndindi ndindi. Au sio? Hii hapa anko.
Shoga yangu, yule mchumba nilokuambia kwamba atakuja, amekuja, ila sikufanikiwa kukutana naye. Mbaya zaidi, ameuawa.
Ameuawa?
Ndiyo,
Nani aliyemuua?
Paso na mwenzie.
Paso. Yaani Paso kwa kukosa ubinadamu, ana roho ya mnyama kiasi kile. Paso kweli?
Ni mbaya zaidi, najuta hadi kutembea na Paso, maana sikujua kama yote yatatokea. Tumaini langu limevunjika kabisa.
Mimi Lema nimeshakwambia jipe moyo. Usio unalialia hivyo utadharaulika hapa kijijini.
Haujui ni kiasi gani naumia, ni kiasi gani ambayo nilikuwa najua kwamba naenda kuolewa na mtu ambaye ninayemhitaji. Ona yote ametokea.
Wewe mtoto wa kike komaa. Pambana. Ndoto zako bado zipo. Wewe bado binti mdogo sana. Sio kukata tamaa mapema kiasi hichi. Jipe moyo, sisi wenzako hapa tupo. Mwenzetu kaolewa, mimi na ndo tujaolewa. Na sisi fungu letu lipo.
Sawa, nimekuelewa.
Dadake,
Niambie.
nakuona unashughulika shughulika.
Ehe, narekebisha hapo. Si unajua tena mvua hizi nataka niezeke kabisa.
Sasa bwana, mimi hapa nina barua yako. Bwana mwenyekiti huko. Hii hapa hivi. Sema sasa. Na hamu kweli kujua kilichokopo humu ndani. Soma basi.
Hivyo mtoto wewe. Kwani mbea sana wewe? Wewe si mambo tu unipe mimi. Haya kusoma inakuhusu nini? Kama ungekuwa unataka ujue kuisoma, mwenyekiti angekwambia isome afu mpelekee ukamsomee. Mpaka amekupa uniletee mwenyewe kusoma najua. Acha umbea. Wewe ni mtoto wa kiume. Hivi utakuwa lini wewe maneno?
Kwa dada mama kunitukana. Yaani mimi kutaka tu kujua kilichokopo humu ndani ndio nataka unitukane hadi sasa hivi.
Yaani wewe mamako asingekuzaa angepata shida sana. Ni mtoto wa kiume lakini mbea. Huo muda unaotumia kufanya umbea, hem, chukua eka moja la shamba hapa kijijini. Lima.
Haya bana, unafikiri ni siri hiyo? Eh? Mimi nitajua tu. Unajua mimi sinaga dogo, mimi nitajua tu.
Hata ukijua haitakusaidia chochote. Ila tu ushauri wangu kama dada yako, punguza umbea, wewe ni mtoto wa kiume. Na ungekuwa mjini wewe, Dar es Salaam uko anasema wenyewe, wangekuvalisha hata dera. Maana una mambo kama mtoto wa kike.
Yaani dada yake matusi yote haya. Ila wewe jua kwamba sio siri. Yaani kilichomo humo nitakijua tu. Hapa nikwambie tu hivyo.
Hata ukijua hakitakusaidia chochote. Muone kwanza. Umbea tu.
Ah basi ngoja mimi niondoke zangu bwana, mambo yasiwe mengi.
Wasalimie.
Ah.
Ila na shida kidogo maneno mdogo wangu. Nataka unitafutie fito. Nataka nikandike hapa.
Unazihitaji sasa hivi?
Kama utazipata hata jioni sawa. Maana mimi nataka nikishuka shamba nitarudi na makuti. Kwa hiyo ukiniletea fundi ndo ananimalizia malizia pale mlango itakuwa vizuri.
Basi ngoja mimi nichangamke nikufuatie huko mapolini hizo fito. Nitafanya juu chini nizilete leo hii.
Basi sawa mdogo wangu.
Haya ngoja mimi niende bana.
Sawa.
Ah.
Ila acha umbea sawa eh?
Ushaanza mambo yako na dadake. Ah. Mambo kidogo tu na mimi nitajua kilichomo tu humo. Yaani lazima nitafanya juu chini nikifahamu.
Umbea tu. Yaani mtoto huyu. Mamake asingemzaa angepata shida. Na hata huyu mwenyekiti naye kampa huyu amjui kama mbea huyu maneno.